Au ni ukoje yani, nikaona una damu tu hivi, nikasema sasa huyu yeye seli zake zikoje huko?
Hiyo moto wa kigeni ndio upi kati ya
Moto wa kigeni, yeye unasema kwamba umetuletea moto wa kigeni.
Huu ndio ule wa Elia.
Maana huu umetokea juu unajua. Huu tumewachia juu.
Okay, kuna moto wa kigeni.
Unasikia Dr. Mbonea?
One go.
Hi, jina langu ni Elisha Thomas Sabai. Hi, jina langu ni Elisha Thomas Sabai.
Hello, Naomi, Shedrack, karibu tuote moto.
Mambo, Benocent Innocent, karibu.
Yo, Manuel Bonventure. Moto.
Jonathan ndiye mimi, naota moto.
Aida ndiye mimi, naota moto.
Habari za alfajiri aliko Simon.
Hello, Grace. Naota moto. Aina hii ya moto cancel. Moto cancel fire. Pata na kikombe cha chai ya maziwa.
Mwalimu Mashauri, moto wa hadithi.
Habari, Nyamwiza Kamara, this is Mwenge Ambassadors Campfire.
Bye bye. Bye.
Hello. Hi, my name is Liku. Na huu moto hapa unaitwa Hunter. Unatumika sana sana wakati wa mawindo na kupika, shughuli nyingine nyingine. So jaribuni next time. Yeah.
Hi, Magdalena hapa, moto mzuri sana, Hunters.
Hello, my name is Elias Kamese. Moto wetu hapo unatumika kuchoma nyama na mambo mengine mengi kupika. Thank you.
Hi, my name is Alice. Karibuni chai huku tunaota moto. Hi, my name is Sarah. Tupo tunaota joto.
Bye.
Kupikia kwa mapishi madogo madogo, tunahitaji moto mkali. Naitwa Kambarage Kasoga. Tupo hapa night camp Mwenge SDA, na huu moto wetu campfire yetu inaitwa Starfire, na huu moto unahusika sana sana na kutupatia joto na pia kwa mapishi madogo madogo wakati wowote ule, kama unapika kitu ambacho hakihitaji moto mkali na hata kuchomea nyama pia.
Asante.
Naitwa Elisha John. Tupo hapa tunafurahia joto la Star Fire.
Na chai kidogo na karanga.
Yeah.
Ah, unatuonyesha mfano. Okay.
Naitwa Diana Johannes. Tupo hapa tunaota moto. Huu moto unaitwa Star Fire. Ya, kazi yake ndio hivyo, kama kuota na kupika vitu vidogo vidogo.
Thank you.
Naitwa Filipo William Masatu, nipo katika kanisa la Mwenge SDA Church. Hapa tupo tunaota moto wetu unaitwa Star Fire.
Thank you.
Hello, naitwa Kang Joseph, tuko Weekend Cape ya Mwenge SDA, tunapata karanga, pia tunaota moto wetu.
Ah, thank you.
Hello, mimi ni Gertrude na nimepata kujifunza jinsi ya kuwasha moto wa kuni. Kwa hiyo sasa hivi nina skill tofauti ya hata nikiwa sehemu fulani nitaweza kuwasha star fire kwa sababu ni rahisi kuwasha.
So umekuwa specialist wa kuwasha moto. Kids.
Hello, naitwa Eric Charles. Nadhani mengi yamekwisha kusemwa hapo mwanzo. Tupo tunaota moto.
The Starfire Group. Bye.
Kwa majina naitwa Flora Msuya. Leo ni Septemba tarehe 12. Tulikuwa hapa tangu Septemba tarehe 11 jioni, night camp ya balozi vijana na pamoja na walimu wetu, viongozi wetu. Tupo hapa, tumekuwa tukijifunza kuhusu masuala mbalimbali na tukicheza michezo mbalimbali ya kiroho, kuweza kuchangamsha mwili, akili. Lakini pia kwa muda huu tupo hapa tupo katika uwashaji wa moto wetu umeshakolea hapa kama unavyoonekana hapo mbele yetu. Hivyo mwakilishi mwingine ataweza kutuelezea zaidi kuhusu moto huu.
Hello, naitwa Kang Joseph Maiga, niko hapa pia kushiriki katika weekend camp siku ya leo. Tuko tunaota moto, tunapata michezo mbalimbali, tunajifunza masomo yetu kiroho, kimwili. Nafurahi kuwa maeneo haya pia, natumaini wenzetu wataelezea zaidi huu moto una faida gani na unatumika kufanya nini. Asante.
Hello, naitwa Diana Johannes. Niko hapa kwenye night camp. Tumejifunza leo namna ya kuwasha huu moto unaitwa cabin fire, japokuwa kulikuwa na changamoto mbalimbali katika uwashaji wake, lakini tunashukuru Mungu umeweza kuwaka hapa, huku tunapata chai kidogo. Mwingine ataelezea zaidi.
Hello, mimi ni Gertrude. Moto wetu ni cabin fire na tofauti na moto hizi moto nyingine, yenyewe inatumia magogo mengi zaidi kwa sababu kazi yake ni kutoa joto hasa hasa kwenye nyumba zenye kwenye vipindi vya baridi. Kwa hiyo ni cabin fire inatumika kutoa joto heating, na pia inaweza ikatumika kwenye kuchoma nyama, inaweza pia inatumika kuchoma nyama na hunters, na pia hizo ndo kazi zake kuu. Kwa hiyo ni moto ambao ni tofauti na moto mwingine katika uwashaji kwa sababu ya kuwa na magogo mengi ili usiwahi kuzima kwa ajili ya kutoa joto kwa muda mrefu.
Asante Gertrude.
Hello, naitwa Matondo Daniel. Niko katika night camp hii kwa ajili ya ambassadors wa Mwenge, na tumekuwa na mambo mbalimbali, mafundisho kwa vitendo, kwa kutumia wakufunzi mbalimbali, na sasa tupo katika huu moto tukielekea katika hitimisho la mafundisho yetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo tuna enjoy. Yeah.
Hello, naitwa Daniel Nkonya, mmoja wa wakufunzi wa SLY mafunzoni. Tuko katika night camp ya Ambassador, tukiwa katika kushiriki na kutoa mafunzo mbalimbali. Tuko katika moto saizi hapa tukiota moto kama ambavyo vijana wetu wa Ambassador wameelezea, ni moto umewasha kwa ajili ya malengo gani? Mbarikiwe.
Hello.
Kwa kweli camp hii imefana sana na kwa kweli nimefurahia program mbalimbali, hasa moto huu. Hapa tulikuwa tunaambiwa huu moto ni wa Carmel, eh? Elda Matondo alikuwepo wakati unawashwa na wamewasha, wamehangaika kuwasha, lakini at last umewaka vizuri. Kwa hiyo baraka mkubwa, na tunaenda kuhitimisha SYL pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tarehe 26 tutakuwa tunaenda sasa kukamilisha kila kitu kwa ajili ya kuvishwa pini.
Asante Elda Mapigano.
Asante sana, ubarikiwe pia.
Cabin Fire Group, bye.